Sisi kama familia, tangu awali serikali inatutafuta kwamba msiba ni lini, tukawa na kitu ya sitokufahamu, na wao wakawa na siku ya sitokufahamu kwamba, na walitusikiliza kwamba walikuwa wananiambia msiba ni lini, nikamwambia msiba hatuwezi, hatuna, kwa sababu tunachosubiri ni vipimo na hatuwezi kumzika ndugu yetu kama hatujajua kitu gani imemuua. Wakati wa haraka haraka vyombo vya serikali na serikali nasema kwamba itagharamia msiba, tukaambia msiba sio tatizo, tatizo tunataka ni kitu gani imemuua ndugu yetu. Kwa hiyo hata wao hawajatoa tamko kwa familia na hatujapata tamko lolote kwenye familia kwamba wanafanya nini, ila wanakuja taasisi mbalimbali au wizara mbalimbali kutupa pole. Na kama wizara mbalimbali kuja kutupa pole, sisi kama wafiwa tunapokea pole, na pole haigombi wala hairudishwi. Pole ni pole. Kwa hiyo tunawashukuru Mwenyezi Mungu kwa hizo taasisi mbalimbali na wizara mbalimbali ziweza kuja hapa kwenye familia yetu kutupa pole. Lakini tamko la serikali tunaposikia kwenye mitandao na mambo mbalimbali, kama si familia tunasikia tu, tunaletewa, kwa sababu sisi tuna majonzi. Huenda hatufuatilii, huenda tunafuatilia, lakini tuna majonzi yetu kwamba serikali itagharamia msiba huu. Lakini kama sisi familia tuna bajeti yetu ambayo tumeshaiandaa rasmi. Kama bajeti yetu tumeshaandaa, sisi kama familia tunawajibika nayo. Lakini kama serikali itakuja inaleta mkono wake kuja kupunguza makali yetu ya bajeti yetu, tunawakaribisha na tunawaomba wakaribu. Kwa hiyo tunakaribisha kwa jambo lote, kwa sababu kama tuna upungufu wa mkono mmoja, wakitupa mkono wa pili tukaweza kwenda, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Zimeelezwa sababu za kifo cha Akwilina. Je, mna mpango labda wa kufungua kesi kutokana na sababu mauaji yaliyotokea?
Kwa sababu sisi tuna majonzi, hebu tuishi majonzi yetu, hatujajua kinachoendelea mbele. Kwa sababu sisi tuna majonzi sasa hivi. Majonzi huwezi kwenda kwenye chombo cha sheria au mahakamani ukiwa unalia. Acha majonzi yetu yaishe, tumalize majonzi, basi tutajua mbeleni kuna nini. Kwa sababu hiyo tumeweka ni question mark ya baadaye.